Mpenzi mtazamaji, ujenzi wa mradi wa barabara kuu ya kisasa ya Dongo Kundu ambayo yajulikana ama yatambulika sana kama Dongo Kundu Bypass unaelekea kumalizika na huenda ukakamilika na kuzinduliwa rasmi na kufikia mwezi Mei mwaka huu wa 2024. Hii ni baada ya ubalozi wa Japani humu nchini ambao unafadhili mradi huo kwa ushirikiano na shirika la JICA Kenya kufanya majaribio kwa kuendesha magari kwenye barabara hiyo ili kutathmini ubora wake. Basi barabara hiyo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kidogo tuangazie uhalisia wa mradi huo unaogharimu Mkenya jumla ya shilingi bilioni 11 kwa kila kilomita moja ya barabara hiyo ama ya mradi huo, nayo ikigharimu takriban shilingi bilioni 2.7. Barabara ya Dongo Kundu ni sehemu ya barabara ya mradi wa maendeleo ya barabara ya bandari ya Mombasa katika kaunti za Mombasa na Kwale. Barabara hiyo inaanzia kwenye makutano ya Mwache na kuishia Dongo Kundu mahali paitwapo Mwangala, Pwani Kusini. Barabara hiyo mpenzi mtazamaji, inajumuisha madaraja matatu, moja ikiwa basi ni daraja la Mwache, la Tsunza Viaducta ama Viaduct, na kisha daraja la Mteza. Daraja la Mwache ambalo lina urefu wa mita 660, ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 99, na barabara ya Tsunza Viaducta nayo ni ya mita 690, nayo pia imekamilika kwa asilimia 99.3, huku daraja la Mteza likiwa na urefu wa kilomita 1.44 na kati ya hizo basi ikiwa basi limekamilika kwa asilimia 95. Mradi wa Dongo Kundu Bypass umeundwa ili kuunganisha safari za kuelekea kusini mwa pwani ikijumuisha ukanda maalum wa kiuchumi wa Dongo Kundu, ukipenda Special Economic Zone, na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Barabara hiyo ambayo ujenzi wake ulianzishwa Juni 2018 na rais wakati huo Uhuru Kenyatta, pia itaunganisha kutoka na kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi katika kaunti ya Mombasa na kituo cha reli cha SGR Miritini, hivyo basi kuboresha utalii kusini mwa pwani. Barabara hiyo pia inatarajiwa kufungua eneo la Tsunza na kaunti ndogo ya Kinango katika kaunti ya Kwale. Barabara ya Dongo Kundu, mpenzi mtazamaji, ya upande wa Mombasa ndio barabara ghali zaidi nchini Kenya, ikiwa imegharimu mlipa ushuru jumla ya shilingi bilioni 2.7 kwa kilomita, na kwa jumla mradi huo unagharimu jumla ya shilingi bilioni 11. Mradi na ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu ulipendekezwa miaka 30 iliyopita chini ya ruwaza ya mwaka 2020 na 30 kunradhi, ili kupunguza msongamano wa Mombasa, eneo ambalo mamilioni ya watu hutumia kuelekea Kwale na kusini mwa pwani ama ukanda wa pwani kwa kutumia kivuko cha feri ambacho muda baada ya mwingine wakati mwingine hufeli.